254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Ni Harmonize pamoja na Mbosso, wasanii hao wawili kutokea nchini Tanzania ambao wamekwisha kuthibitisha mapema kabisa kwamba mwishoni mwa mwaka huu 2021 watahusu kwa kufanya performance nchini Kenya. And for now, msanii Jux kwenye ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kwamba atahusu eneo la Mombasa. Hiyo itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi Disemba mwaka huu 2021 katika Pwani Fashion Week and Awards PIFWA huko Mombasa, na pia atakuwa amejumuika na hawa wasanii Mbosso pamoja na Harmonize ambao watafanya performance kule, lakini yeye atafanya appearance. Na ukumbuke nchi ya Kenya imekuwa ikipata ugeni sana kwa wasanii wa kimataifa kwa kufanya performance hivi karibuni, na sasa hivi kutokea nchini Jamaica, ukiachana Konshens ambaye alitangaza kucancel kufanya show nchini humo, Shenseea alithibitisha kwamba anatamani sana hivi karibuni kusogea nchini humo. Na sio hivyo tu, msanii mwingine wa reggae and dancehall kutokea Jamaica aitwaye Kranium amewa alert mashabiki kutokea nchini Kenya kwamba hivi karibuni atahusu nchini humo.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Umekuwa ni upepo mzuri sana upande wa rapper Femi One ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye genre ya muziki huo, and now amekuwa akipata mashavu kwa kushirikishwa kwenye kazi za wasanii mbalimbali, na pia hata kwenye EP ya Naiboi Otero ameweza kuhusu, na sasa ameweza kupata heshima nyingine ya kushirikishwa na msanii wa muda mrefu, lakini pia ambaye ana nguvu kubwa sana kimuziki upande wa game ya rap, Nyanshiski, na wanakuja na kazi yao pamoja. Hiyo itakuwa ni wiki hii Ijumaa ya tarehe 26 mwezi huu wa Novemba. So get ready for some magic. Kwa mara ya kwanza kwenye journey hii ya muziki, msanii Nyanshiski kumshirikisha rapper mwenzake, afu tena ni wa kike, Femi One.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Hatimaye huenda kilio cha mchekeshaji Eric Omondi kikasikilizwa, na hii ni mara baada ya muda mrefu sana kuanza kupambania muziki wa Kenya kwa kusema kwamba unatakiwa kuweza kupewa nafasi ya juu, na tuliona hivi karibuni aliweza kuthubutu kwa kufanya maandamano nje ya jengo la bunge huko nchini Kenya. Yote yote ilikuwa ni kupambania muziki wa Kenya kwa kusema kwamba inabidi upewe nafasi ya asilimia 75, yani local content, kuweza kupewa nafasi upande wa matamasha, airplay na kadhalika. Sasa mchekeshaji huyu amekutana na Babu Owino pamoja na Jaguar, hao ni wasanii lakini pia ni wabunge, na ameweza kuwapatia petition, mswada ambao unatakiwa kufikishwa kwenye bunge na kujadiliwa huko nchini Kenya kwa ajili ya kufanyiwa kazi kwa asilimia 75 ya local content kuweza kupewa nafasi zaidi nchini humo.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Mara baada ya kuifanyia promotion kwa ukubwa sana na kisha kutangazwa kwamba amecancel kuiachia The African Experience album kutokea kwa Willy Paul, now ametangaza rasmi album hii itakuja. Hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki hii, yani tarehe 26 mwezi huu wa Novemba, na kama nilivyokuambia tangu mwanzo, The African Experience album itakuwa na jumla ya tracks 17, na humu ndani wasanii ambao wameshirikisha ni pamoja na Jux kutokea nchini Tanzania, Dafren Kumalo, Eddie Kenzo pamoja na Fik Fameica kutokea Uganda. So get ready for some magic kwa album hii ya Willy Paul ambayo itatoka Ijumaa ya wiki hii.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah.